Neno hiyo Mungu aliyonipatia ndio nimesema. Rais aliposimama alisema, akaweka mkutano wa maombi pale Nyayo Stadium. Wahubiri walienda, Wakenya walienda, rais mwenyewe akaomba, mke wake akaomba, watu wa serikali wakaomba, tulikuwa na wa Fathers there of Faith, wahubiri wakaomba, Wakenya wakaanguka chini wakimlilia Bwana, wakimwambia imekuwa ni miaka 4 hatuna mvua, miaka 4 tumetoka kwa corona, tangu wakati huo hatujapata chakula Bwana, miaka 4 karibu Afrika yote kulikuwa kunashuhudiwa ukame. Watu wakarealize, hapana, tumrudie Bwana, hebu tumwambie Bwana atupe mvua. Wakati hiyo maombi ilifanyika, mliona it is on record. The good thing with nowadays, whatever you speak today inaweza kuwa reflected tomorrow na ikawa retrieved ili iwe compared na kile ulisema. After that, wale watu tulikuwa, I want to believe, wale watu tulikuwa tunamuogopa Bwana, tuliona kuna haja irrespective of what, tusimame in one voice and to tell God, even if it is sin we have done, even if it is sin imekuwa committed, even if it is transgression, iniquity imeendelea kwa muda mrefu, concerning the issue of rains, forgive us and give us rains. And the God, now after that immediately, hichi kikundi kingine kinachoongozwa na Azimio, kikiongozwa na Raila na wale viongozi wengine walisimama pia, wao wakaandaa mikutano na wakajaribu kusema vile hawataki mvua inyeshe, wakasema vile maombi ya mtu kama Ruto au wahubiri walikuwa pale haiwezi kujibiwa, tutaendelea kuhangaika sijui nini. Nao wale wahubiri na manabii walikuwa wanawaunga mkono, wanajaribu kusema kutakuwa na kiangazi haitawahi onekana. Sasa mko wapi? Naomba mtokee tena mtuambie kuliendaje, ilikuwa kwaje ndio kukanyesha, imekuwa kwaje? Maana from 2023 mvua ilikuja ikanyesha, mkaanza kusema hapana, hiyo ni kitu ilikuwa inapita. Na maana ni kikundi cha madharau. Mungu amethibitisha neno lake kwamba Mungu ni Mungu husikia maombi. Na niseme hivi, Mungu amenipa neno ya ajabu sana ya huu mwaka. Hiyo neno alinipatia tarehe 24 mwezi wa 10 last year. I came here in the church, here in the mountain. We were praying with the church, and we were praying specifically for 3 days, prayer and fasting. For it is my culture, it has been my culture all the time. When the year nears to end and we are approaching the coming year, I always want to seek from the portal of God, from the mind of God, from the Spirit of God. The Bible says it is the Spirit of God who searches all things, yes, the deep things, and he reveals them to us. I always want to know what God is saying concerning any coming year, any start of a new year. Ni nini Mungu anapatiana kama neno la msingi? Kwa hivyo tarehe 20, tarehe 24 na 5 na 6, I was here and the church was praying with me and some other friends. I called them, I told them we are praying that God will speak to us, will give us a word, a keyword, a foundation word for the coming year. And God spoke to me. And that is the word I want to tell you. God told me there's nothing impossible with him. He confirmed his word. I told you this, Rehoboth Chapel, all the iron sheets, even for that office, ambayo haijaisha yako yote. Kama kwako haikuwa ushuhuda, haikutimia, mimi kwangu ilitimia. Kwa taifa huenda kusiwa mtu anasema kuna jambo nzuri lolote nzuri lilitendeka. Mwaka jana ndio watu wa kofia walipata hasara kubwa kabisa, maana viongozi wanaodharau kwamba Mungu anaweza tembelea watu wake na awape lishe, awape chakula. Watu wanaodharau kwamba Mungu Anaweza kumbuka watu wake na awape mvua kwa majira yake. Walijaribu kusema mpaka badala masufuria iwekwe kwa jiko, weke kwa vichwa. Sasa ninawauliza saa hii, mbona sijawasikia mkitoka tena? Namwambie watu toeni masufuria kwa kichwa. Enyewe yule Mungu aliombwa na hao watu amewaletea mvua ya chakula, na endeni mfunje mahindi muweke ile nini tunaita huko Ukambani mesakwa, ama ile mahindi ukifunja tu ikiwa mbichi uweke hivi ichemke na watu wakule. Inaweza liwa hata na mtoto mdogo, maana saa hii almost kila mahali chakula imekuweko. Kulipoingia utabiri wa mambo ya kwamba kutakuja El Nino ya kuharibu, nakumbuka mimi nikiomba na nikisema, Mungu, wanasema mvua ya uharibifu, ninakuomba mvua ya mavuno. Nitakuwa nawapeleka moja kwa moja mpaka kwa ile shamba yangu nalima, ni eka karibu 6. Na hiyo eka, hata wale mnasikia huu ujumbe haraka, na hii ni emergency. Nataka ninandai ni connectiwe na mteja. Nimepanda mahindi ya Pioneer ambayo imefanya vizuri sana, inaweza jaa lori 3, maana ni almost 6 acres na zimebeba vizuri sana. Mungu si mwanadamu. Numbers 23:19, akiongea jambo lazima aitimize. Basi nilipokuja hapa, Bwana akazungumza nami. Ilikuwa ni tarehe hiyo nimesema mwezi wa 10. Bwana alinipa neno la huu mwaka, na ni neno inayoenda kinyume na matarajio ya wale watu mnaoangalia mambo na macho ya nje. Ni neno ambayo hii neno itamfaidi kila mtu atakayesikia huu ujumbe na akubali kwa moyo wake. Hii neno ilitoka kwa Bwana. Mimi nakwambia ukweli, nilimsikia Mungu right. I was before him. We were before him. And God gave me that word. He told me the theme of the year. And I want to bring it to you the way God blessed it in my heart.